Waswahili wanaendelea kusema kwamba siku zote lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja. Kumekuwa na mjadala mkubwa sana ndani ya mtandao wa Twitter kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia politics issue na swala zima la kisiasa ambalo limekuwa likiendelea sana baina ya mwenyekiti wa chama cha Chadema ambaye ni mwenyekiti Freeman Mbowe. Bila shaka Dr. Nchimbi, katibu kabisa kwenye tawala nzima ya chama cha CCM, mwenyekiti wa chama cha CCM Dr. Samia Suluhu Hassan. Pengine umeshawahi kusikia, lakini pia unaendelea kusikia kwa mwenyekiti Freeman Mbowe kuja katika chama cha CCM, yani ni jambo ambalo tayari bado halijakuwa na ule uthibitisho, lakini kama ni fununu tayari ziko masikioni. Sasa siku zote unaweza ukasema hivi, yani kuona kelele nyingi sana za ngoma kuweza kulia, manake muda wote na saa yote ngoma hiyo inaweza ikaitika. Yani siku zote kama unavyoona kabisa kwamba yani katika maisha yani usiweze kumtarget 100% ya mtu kwamba ni lazima atakuwa katika jambo kama hilo kwa 100%. Yani hapa nimeweza kuliweka kwa sehemu tu ya kuweza kukujenga kisaikolojia kwamba watu wengi wamekuwa wakiona kabisa kama mwenyekiti Mbowe hawezi kuondoka kwenye chama cha Chadema, lakini nazidi tu kukukumbusha na kukuwekea akiba ya maneno na akiba ya fikra kwamba usiliweke hilo kwamba haliwezekani, kwa sababu mimi na wewe hatujui kwenye fikra ya Mbowe ana fikra gani ama ana malengo gani, kwa sababu siku zote anachokiangalia ni kwamba yani maendeleo, lakini pia na ile convincing power ndani ya chama ambacho atakopo nacho, lakini pia kuja kuwa na ushawishi kuweza kufikia malengo alionayo. Kwa hiyo ni swala zima ambalo pia at any time na kwa muda wote nazidi kuzungumzia, yani kuja kusikia mwenyekiti Mbowe kutokea chama cha Chadema, lakini pia kukaribia ndani ya chama cha CCM pia inawezekana, lakini usiweke alama ya no kwamba haiwezekani.